Hivi umeamka saa ngapi?
Ni swali gani ndio unaniuliza? Kwani si kawaida yangu kuamka mapema na kufanya majukumu yangu kama mama?
Ni kawaida yako kuamka alfajiri na kufanya majukumu yako ya usafi? Okay. Basi wewe unawahi kulala ili uwahi kuamka kufanya majukumu yako vizuri. Nifuatilie jambo moja. Kukaa nafuatilia masuala ya mdogo wangu, kifo chake, na nikirudi nyumbani nianze kufuatilia tena matatizo ya mke wangu, pia nanivuruga. Kwa hiyo naona bora mimi nifuatilie jambo moja tu, nijue hatima ya kifo cha mdogo wangu basi. Sitaki kuwalaumu kwamba hamkuplay part yenu vizuri. Najua mlitimiza wajibu wenu vizuri kabisa. Kila nilipokuja kuwaeleza mlichukua hatua za haraka. Lakini tulipofikia sasa hivi niseme tu inatosha. Hivyo basi
Ina maana kwamba inatosha kwamba ndo unamwacha mwanangu.
sisemi namuacha,
Kumbe
ila kwa sasa hivi napaswa nifuatilie jambo moja. Hili lingine nipumzike kwanza.
sasa basi mimi nakwambia hivi, Sisi tumekuozesha wewe kama mwanamume, haitakiwi kushindwa tena, kushindwa kule kwa mwanamke wako eti unazungumza sababu kwamba unafuatilia swala la mdogo wako. Swala la mdogo wako polisi ndio itafanya kazi ya kufuatilia, na huku kwa mwenetu, wewe ni mwanamume, sisi tumekuozesha yule, sio uende yani ukashindwe jinsi ya kumdhibiti. Sisi tunajua wewe moja kwa moja tumekuamini wewe unaweza kumdhibiti yule. Haiwezekani ufikie lengo tena la kusema kwamba unamwacha eti kisa mdogo wako. Wewe inatakiwa ufuatilie hili la mkeo kwanza, ujue tatizo liko wapi na tutalimaliza vipi hili swala la huku. Sasa wewe unapozungumza tena bwana, mimi sifuatilii huku nafuatilia huku, na haya ya mkeo je, atafuatilia nani?
Si ndio maana mzee nikasema inabidi moja niachane nalo, yaani baki nafuatilia jambo moja, kwa sababu nimeshafanya kila kitu, inaonekana sieleweki. Nimejitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu, hakuna ambacho kinatekelezeka. Sasa mimi ndio nabaki nachanganyikiwa. Sasa huu sio muda wa kuchanganyana, si unanielewa mzee wangu?
Nimekuelewa, lakini mimi ninachokuomba, ombi langu ni huku kwa mdogo wako liachie jeshi la polisi, litafanya kazi yake huku. Sisi la kufuatilia zaidi ni huku nyumbani ambapo kuna kuharibika, ili tupaweke sawa huku.
Najua mzee, pamoja na kusema niliachia jeshi la polisi, lakini jeshi la polisi wenyewe wanasema nionyeshe ushirikiano, manake chochote nitakachokigundua mimi niwaambie, na wao watakachokigundua wataniambia. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ushirikiano.
Haya baba, utaachana na wangapi katika dunia hii?
Sawa mzee.